Huku mgomo wa afya ukiingia wiki ya pili sasa, hospitali nyingi za umma kote nchini zikisalia mahame, shughuli chache tu zikishuhudiwa na wagonjwa wakibaki hoi wasipate msaada. Serikali sasa imeelekeza onyo kwa wahudumu wa afya wanaogoma, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akiwataka magavana kutowalipa mishahara wahudumu wa afya wanaoshiriki mgomo, pamoja na kutaka wafutwe kazi ifikiapo Januari iwapo hawatasitisha mgomo huo.
Those few who do not turn up for work, we have no choice. We have no choice but to try and get somebody into that place as soon as possible.
Licha ya onyo kutoka kwa serikali, wahudumu wa afya wameshikilia kuwa hawatashtushwa na vitisho, wakisema afya yao mbele kwanza. Wanalalamikia kutopewa vifaa kinga, kutoongezwa marupurupu ya mishahara kama walivyoahidiwa na kutelekezwa na Wizara ya Afya, kupelekea kufariki kwa wenzao takriban 50 kufikia sasa kutokana na maambukizi ya COVID-19.
Ya serikali na wananchi wa Kenya kwamba sisi tunaona vitu viwili ambavyo serikali tunataka tukutane hata leo ama kesho, tukubaliane kwa mambo ya risk allowance, tulipwe risk allowance ya kisawasawa ambayo mnasema kwa sasa isawasishwe iwe sawa na ile ya madaktari 20,000, alafu mambo ya CBA ikamilishwe. Kama hayo mambo mawili tunaweza kukubaliana na serikali, nina uhakika kwamba mgomo huu unaweza kumalizika wakati wowote kuanzia sasa, na huu sio mkutano ambao unaweza chukua hata masaa mawili.
Hali hii sasa imesalia ni vuta ni kuvute kati ya wahudumu wa afya na Wizara ya Afya, wagonjwa wakisalia katikati ya mvutano huu na kuomba swala hilo lisuluhishwe kwa haraka ili shughuli hospitalini zirejee. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.